Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Naam, si mwingine ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza ndani ya wilaya Nyamagana. Ndugu zangu, tukiendelea na vipindi vyetu ambavyo tumevizungumza siku zote kwamba tutaendelea kuwaeleza Watanzania na wasiokuwa Tanzania katika maradhi yanayotusumbua, lakini ni dawa gani sahihi ambazo zinafaa kututibu katika maradhi yanayotusumbua. Leo hii ndugu zangu, tutazungumzia dawa moja inaitwa, yenyewe imeandikwa tezi dume. Hii dawa imeandikwa tezi dume. Leo ni wakati wa kujifundisha maradhi yanayotokana na maradhi ya tezi dume au magonjwa ya tezi dume. Lakini pia tutajifundisha maradhi ya uvimbe tumboni kwa upande wa kina mama, lakini pia wa kina baba. Na haya magonjwa yameathiri watu wengi sana, na wengi wamepoteza maisha, na wengine wamefanyia operation nyingi sana, na wengine wamebaki kuwa vilema mpaka sasa tunavyozungumza. Ndugu zangu, awali ya yote hapa nikiwa nipo katika ofisi yangu. Kwa hiyo kwanza niwaombeni radhi, mtasikia miungurumo mingi kwa sababu ni maeneo ya barabarani. Na waombeni radhi, na mimi nimeamua kurekodi hivi nikiwa katika maeneo ya kazi ili kusudi tuweze kujifundisha mambo mengi. Na pia mtanivumilia na kuwia radhi kwa klipu itakuwa ndefu sana. Lakini yote hii ni kwa sababu ya kuelimishana. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, vijana wengi na wazee wengi, wakina dada wengi na wakina mama wengi wameathirika sana. Sasa leo tutaanza na kina baba. Wengi wanamume wameathirika na maradhi yatokanayo na tezi dume. Sasa nataka tujifundishe kujua tezi dume ni nini. Tezi dume ni uvimbe unaopatikana katika njia ya mkojo. Tezi dume ni uvimbe unaopatikana katika njia ya mkojo, na wengine huziba ile njia ya mkojo, na mwisho wa siku ule mkojo kwa sababu unakuwa hautoki vizuri, basi inatengeneza kansa. Hapo ndipo inakuja shida. Unapopata maradhi ya tezi dume na ukashindwa kupata matibabu sahihi, basi kumbuka kwamba tayari wewe utapata kansa, na ukishapata kansa umepoteza maisha. Aidha, wakati mwingine utafanyiwa upasuaji, lakini upasuaji katika maradhi haya tunayozungumza, tezi dume na kansa, kwa kweli ni nadra sana mtu kuweza kupona. Huo ni ukweli. Madaktari wanajitahidi sana kusaidia watu, lakini unapopata maradhi ya tezi dume alafu tezi dume ikaingiza kansa, basi uponaji wake ni mgumu. Wengi hupoteza maisha na wengine hubakia kuwa vilema kabisa. Naam. Sasa haya maradhi yanapatikanaje? Haya maradhi ambayo yameonekana ni tishio kubwa sana duniani yanapatikanaje? Hapa ndio sehemu ambayo natakiwa tujifundishe kujua, na ikiwezekana tuweze kujiepusha kabisa na mambo haya tutakayoyazungumza, kwa sababu leo hii hatuwezi kuzungumza dawa peke yake, lakini bila kuzungumza maradhi haya yanapatikanaje. Ni lazima tupitie. Kama ni maradhi ya kichawi tuyazungumze yalivyo. Kama ni maradhi yanapatikana katika uzembe wetu tuyaseme, au yanapatikana kwa namna gani tuyaweke wazi, ili Watanzania wasiokuwa Tanzania waweze kupata kuelimika na wajikinge na maradhi hayo. Ndugu zangu, tezi dume tunayozungumza inapatikana katika mifumo ifuatayo. Inawezekana wewe kupata maradhi ya zinaa yatokanayo na kaswende, gono na maradhi mengine, alafu maradhi yale yakawa hayakupona, unaweza ukapata magonjwa ya tezi dume. Unaweza ukapata uvimbe utakaosimama katika njia ya mkojo. Unaweza ukapata maradhi ya namna hiyo kama ulipata magonjwa yale na hayakupona. Ugonjwa wa tezi dume unaweza ukaupata kama wewe ulikuwa ni mpenzi wa kufanya masturbation. Kiswahili wanasema kupiga, yani kujichua. Unaweza ukapata maradhi ya tezi dume. Lakini tezi dume Wengi na kwa sehemu kubwa wanazipata kwa ajili ya ulaji wa vyakula holela. Tukizungumza vyakula holela, na hasa ni ulaji wa nyama nyekundu na vinywaji vilivyotengenezwa kwa mfumo wa kemikali. Maana yake ukatengeneza sumu nyingi sana mwilini, na wakati huo sumu hizo zikakuletea mambo mengi sana ndani ya mwili. Kwa mfano, sumu ile pale itakwenda kuzivunja zile kinga za mwili. Wenzetu wataalamu wanasema seli zile za mwili, yaani zile kinga zinazoweza kupambana na mlipuko wa magonjwa. Kwa hiyo mwili wako wewe ukabaki hauna kinga, sumu ikajitawala, unaweza ukapata maradhi ya tezi dume. Na hii ndio imekuwa sehemu kubwa sana kwa Watanzania wasiokuwa Tanzania, ulaji wa nyama nyekundu, lakini pia na vyakula vyenye kusindikwa kwa kemikali. Sumu ile pale ambayo wenzetu wanaita uric acid itakuletea magonjwa mengi sana, na ikiwemo na maradhi ya tezi dume au magonjwa ya tezi dume. Lakini sumu hizi hizi zimewaathiri upande wa kina mama sana kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia hata upande wa kina baba. Inategemeana sumu ile pale imejikita kwa kiasi gani, au uzalishaji wako wa kila siku ulizalisha sumu ile kiasi gani. Hapa ndipo itakapotokea mlipuko wa aina tofauti sana. Unaweza ukawa unatengeneza sumu nyingi, lakini pia ukawa unatengeneza mafuta mengi sana ndani ya tumbo lako. Kama vile watu wanapenda kula chipsi kwa wingi sana au vyakula vya mafuta mengi sana, ukapata kitambi ugonjwa, kitambi uzembe, lakini mwisho wa siku ukapata magonjwa makubwa sana kupitia mafuta machafu uliyoweka ndani ya tumbo lako, na akakuletea athari kubwa, hata huo uvimbe tunaozungumza ukaupata. Hali kadhalika upande wa kina mama, wengi sana wamekuwa na vimbe au uvimbe katika mfuko wa uzazi, na wengine kupata uvimbe katika kuta za tumbo, na wengine kupata uvimbe hata katika sehemu ya njia ya mkojo au njia ya haja kubwa, lakini wengine kupata bawasiri kwa kiasi kikubwa upande wa kina baba, pia upande wa kina mama. Sasa kwa mfumo huu wengi wamekuwa sasa wakifanyiwa operation kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ya ulaji wa vyakula vya namna hiyo na kwa sababu ya vile vyanzo vingine tulivyovisema. Kwa hiyo wengi tumeingia kwenye janga kubwa sana. Lakini wengine kupitia uric acid au sumu zitokanazo na vyakula, wengine wamepata maradhi ya moyo, pressure, wengine wamepata sukari, maanake mwili hauna kinga ya kuweza kupambana na mlipuko wa magonjwa mengine. Kwa hiyo wengine wamepata pressure, wengine wamepoteza kumbukumbu, wengine wamepoteza nguvu za kuona, hawezi kuona vizuri, hata kama itakuwa ni mchana atatumia, atavaa mawani au atamwita hata kijana, njoo uniwekee vocha. Naam, lakini wengine wamevimba matumbo. Naam, lakini wengine wamepata sukari, ugonjwa wa kisukari. Naam, lakini pia wengine wamepata ugonjwa wa kupanuka moyo. Yote hii vyanzo vyake ni kama hivi tulivyovisema, ambavyo vimetupelekea kuleta hatari kubwa sana. Naam, lakini wengine wamepoteza hata uzazi, uzalishaji, yani wamepoteza homoni, wamepoteza homoni na wamepoteza uzazi kwa ujumla wake. Utakuta mwanamke au mwanamama anakwenda kupima hospitali, anakuta uzazi anao, lakini hawezi kushika mimba. Yaani mbegu zile anazo, lakini hawezi kushika mimba. Maana yake mifumo ya homoni imebadilika. Kwa hiyo unapoharibu zile seli zinazoweza kuzalisha homoni katika kuta za tumbo, basi elewa kwamba mambo mengi yanaweza katokea. Lakini kwa sababu sio mada yetu leo, tunazungumzia habari ya tezi dume. Tulikuwa tunagusa upande wa kina mama na vijana na wazee wetu kwamba ni hatari sana kwa maradhi ya tezi dume. Leo maradhi ya tezi dume yamewashika vijana, watu wazima kwa kiasi kikubwa sana.
Kama tulivyosema katika njia za kujichua na kadhalika, ni hatari sana ambayo inaweza kukuletea maradhi makubwa sana. Sasa tukishazungumza haya maradhi, ni namna gani tunaweza kwenda kujiokoa katika matatizo haya? Lazima tuanze kuangalia njia mbadala, kutumia dawa ambazo hazina kemikali, dawa ambazo hazina sumu, lakini dawa ambazo ni sahihi, zimetengenezwa kitaalamu, ili tuweze kujinusuru na maradhi haya. Kwanza tuondoe sumu ndani ya miili yetu, lakini pia tujitibu maradhi ya tezi dume kama tayari tunayo. Hebu nipe hiyo gauti aloe. Kwa hiyo tuondoe maradhi ya namna hii, lakini katika miti maalumu na miti sahihi ambayo tumerithishwa na wazee wetu waliotuachia. Sasa nini tunakionyesha hapa? Hii kama unavyoiona tezi dume, hii imeandikwa tezi dume. Yenyewe hii kazi yake ni kwa ajili ya kutibu maradhi ya tezi dume na kuondoa vimbe zote katika sehemu za tumbo. Unatibu tezi dume, lakini unaondoa uvimbe aina zote wa kina baba na kina mama, ili kusudi wewe uepukane kufanyiwa operation. Unatakiwa utumie dawa hii. Matumizi yake ni simple sana, yaani matumizi yake ni mepesi. Ni kijiko kimoja unakoroga kwenye maji ya vuguvugu, unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Asubuhi, mchana na jioni, unalimaliza tatizo hili. Lakini dawa hii inakwenda kukurekebishia pia mfumo wa homoni, ili uweze kwa kina baba kuweza kuziwekea mbegu zako virutubisho na uweze kwenda kufanya kuzalisha, kutengeneza namna ya mifumo ya uzalishaji na uweze kumpatia mke wako apate ujauzito. Hii dawa inaitwa tezi dume. Imetengenezwa kitaalamu sana kwa miti maalumu. Tunaweza tukataja miti michache, lakini hatutaweza kutaja miti yote kwa sababu hii ni sehemu ya taaluma. Naam, kuna dawa moja au kuna mti mmoja unaitwa msoma. Huo mti unaitwa msoma, ni mti maarufu sana waliutumia wazee wetu. Mti unaitwa msoma. Naam, lakini kuna dawa nyingine inaitwa kifumbasi. Hii kifumbasi ni dawa kubwa sana, ni dawa mujarabu sana, lakini na dawa zingine maalumu zilizochanganywa katika dawa hii kwa ajili ya kukutibu wewe ugonjwa wa tezi dume na uvimbe wa aina zote katika tumbo lako. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili nitakuonyesha hii gauti aloe. Hii gauti aloe kazi yake ni kuondoa sumu zote ndani ya mwili wako ulizokula, sumu za namna yoyote, ziwe sumu za namna yoyote, dawa hii itakuondolea sumu ndani ya mwili wako. Na matumizi yake pia ni simple. Utatumia kwa maji ya vuguvugu, maji ya moto, kijiko kimoja. Na kadiri unavyoona chupa hii moja ni sawa na dozi moja. Kwa wewe ambaye umeanza kuugua, ukitumia chupa moja hii unakuwa umejitibu kabisa. Naam, dawa zetu zimetengenezwa kitaalamu sana. Haipashi kutumia makopo ya namna sijui 15 20, hapana. Umekwenda mbali sana, utatumia kopo 4, umemaliza biashara yako. Unarudi katika mazingira yako ya uhalisia. Urudishe kumbukumbu zako, lakini pia urudishe mazingira ya mwili wako kuwa na nguvu. Naam, lakini pia uweze kuzizalisha chembechembe hai zinazoweza kupambana na milipuko ya magonjwa. Naam, ukitumia dawa hizi basi hata maradhi yale ya bawasiri, yani vile vinyama vinavyoota katika sehemu ya haja kubwa, utakuwa umejidhibiti. Lakini pia utakuwa umedhibiti hata ule mfumo wa kutokwa na nyama sehemu ya utupu wa nyuma wanaita mgongo. Utakuwa umedhibiti na utarudi katika hali yako halisia. Ndugu zangu, ya kuambiwa mimi nadhani huwa hayapendezi sana, lakini tumia dawa zetu uone faida yake. Naamini utafaidika sana. Lakini tusiwe wachoyo pia. Klipu hii unapoisikiliza klipu hii, kama we binadamu ni muungwana, hebu ifikishe na kwa wengine. Kwa nini? Hii dunia leo tupo na kesho hatupo. Mimi nafanya kazi ya Mungu, nafanya kazi ile ambayo Mungu anaitaka, na nafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini nachokusudia kusema?
Wazee wote kuanzia miaka 55 na kuendelea, wale wanapata matibabu katika ofisi yangu bure, na wajane na mayatima. Na hayo ndiyo maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vitabu vingine vyote vinaelekeza hivyo. Tuwajali wazazi wetu. Hauwezi ukaipata pepo wewe bila kumjali mzazi wako. Hutoipata pepo. Fanya unavyofanya, pepo yako utaipata kwa wazazi wako. Naam. Kwa hiyo mzazi wako kumbuka, ndio mzazi wangu mimi. Tumetokana na Adamu na Hawa. Wazazi wako ndio wazazi wangu mimi. Leo mimi wazazi wangu washatangulia mbele ya haki. Naam, lakini natamani kumsaidia mzazi wako sababu mzazi wako ndio mzazi wangu. Matibabu yao ni bure, nawakaribisha. Nimepewa na Mwenyezi Mungu bure, nami natoa bure. Dua za wazazi wako, za wazazi wetu zinanifikisha mahala hapa, kwa sababu nimerithi taaluma hii kutoka kwa wazazi wangu na naitumia vyema. Namshukuru Mungu, ninatoa sehemu ya swadaka. Namba zangu kwa wale walioko nje ya nchi ya Tanzania, unaanza na jumlisha 255 762 62 6975. Jumlisha 255 762 62 6975. Walioko ndani ya nchi ya Tanzania, wewe unatengeneza kale kamvilingo kanaitwa 0762 6269 75. Yai maana yake 0762 626975. Tunawakaribisha sana ndugu yangu. Kumbuka leo umepewa kazi na Mungu, na kila mja wa Allah ataulizwa na Mwenyezi Mungu kwa nafasi uliopewa, uliwasaidiaje watu? Nafasi tulizopewa isiwe ndio sababu ya kutupeleka motoni. Leo tupo na kesho hatupo, tutende wema. Huo ndio ushauri wangu. Nawakaribisha wazee wote duniani kokote kule walipo, wafike katika ofisi yangu, matibabu yao ni bure. Wewe na mimi kijana mwenzangu tutachangiana, naam, ili kazi yetu iweze kusonga mbele. Wito huu nautoa duniani, wito huu nautoa duniani. Nasema tushirikiane kusambaza klipu hii, utapata thawabu kwa sababu nafanya kazi ya Mungu. Napatikana Mwanza Butimba, na ofisi yangu iko Masjidi Jouhari mkabara na hospitali ya wilaya Nyamagana. Ukifika hapo utaona kuna bango limeandikwa Dr. Kagufa Herbal Medicine. Karibuni sana sana sana, mama zangu wajane, karibuni sana, wazee wangu karibuni sana. Duniani tunawakaribisha. Mimi nimeanza na wengine watafuata. Leo tupo, kesho hatupo. Utaulizwa wewe na Mwenyezi Mungu, ulikuwa polisi, wewe ulikuwa kiongozi wa serikali, wewe ulikuwa ni mwalimu, wewe ulikuwa ni mganga wa tiba za kisasa, tunaita tiba za kizungu, wewe ulikuwa unafanya kazi ya tiba asili. Utaulizwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ulikuwa ni mkulima, ulikuwa ni mfanyabiashara. Utaulizwa na Mungu. Majibu utakuwa hauna mbele ya Allah. Tufanye kazi ya kuwasaidia watu, tupendane. Husuda, roho mbaya, chuki hazitokusaidia. Na ukumbuke siku ukifa utakwenda umevaa nguo nyeupe. Jenga gorofa, fanya unavyojua. Wewe siku ya kuondoka hakuna mtu utakayebaki naye pale kaburini, utakwenda ulivyo. Kwa hiyo tufanye kazi ya Mungu tukijua leo tupo na kesho hatupo. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana na shukran, nawatakia siku ya leo iwe ni karimu, iwe ni njema. Asanteni sana kwa unyenyekevu mkubwa, nawapenda sana. Shukran.